Na mtazamaji, waumini wa Kiislamu leo wameadhimisha Iddi-Ul-Fitr bila mbwembwe na sherehe zinazoambatana nayo baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wengi walilazimika kusali nyumbani huku msikiti ikisalia kufungwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya Corona. Na kama anavyotuarifu Elphas Lagat ni kwamba hofu ya virusi hivyo imebadilisha kabisa maadhimisho ya Eid, sio hapa tu nchini bali pia katika mataifa mengine ulimwenguni.
Baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, waumini wa Kiislamu kwa kawaida hujumuika kwa sala ya Eid, umati wa watu wakisherehekea pamoja. Lakini mwaka huu utaratibu huo umebadilika. Marufuku ya mikusanyiko imesababisha Eid ya mwaka huu kuwa tofauti kabisa.
Kwanza kabisa kila mtu anaswalia nyumbani kwake. Kwa hivyo wale ambao watu katika familia kama ni wengi, mmoja wao anakuwa kama imamu, anaweza kuwasalisha wengine. Kwa mfano kama ni baba ama mtu mwingine yote aliyoko katika familia ambaye anasoma, anajua dini, anaweza kuongoza wengine.
Mjini Nakuru, washiriki wa familia waliovalia maski walisalia nyumbani kwao. Hatua hii ikitokana na amri ya serikali kuhusu mikutano katika maeneo ya maombi, haswa misikitini na makanisani. Hii leo pia watoto walisalia nyumbani kwao, tofauti na hapo awali ambapo wangefurika katika maeneo ya burudani.
Hatukuweza kwenda misikitini kuswali sala ya tarawih na sala ya tahajjud ile siku 10 ya mwisho.
Awali wakati kama huu, maduka ya kuuza nyama kama vile hapa soko la Kiamaiko eneo la Huruma huwa na shughuli nyingi. Kufikia saa 5 nyama ingekuwa imeuzwa yote, lakini leo biashara hii pia imeathirika.
Hatuna pesa yoyote tunapata. Naye ngozi zamani tulikuwa tunauza 300, sasa tunatupa. Na tunatupa hasara mara pili, pia tunalipa lori ambayo inapeleka Dandora chafu, pesa yetu imeenda hivyo.
Eneo la Kilifi ambapo kwa kawaida Eid ingeadhimishwa na Waislamu kujumuika pamoja, mwanga wa Iddi-Ul-Fitr umedidimia.
Ile social fabric, ile social ninio ya binadamu imeharibika sana, watu kuwa hawaonani sasa, wanakimbiana kama mbalimbali.
Viongozi wa Kiislamu na wa Kikristo tayari wamejadiliana na maafisa wa serikali kuhusu jinsi misikiti na makanisa yataendeleza shughuli baada ya kubainika kuwa huenda Corona ikasalia kwa muda mrefu. Nchini Nigeria, mojawapo ya mataifa yenye asilimia kubwa ya Waislamu,
I'm going to join everybody like this because me I no believe coronavirus day.
wengi wakijumuika pasi na kuzingatia kukaa umbali wa mita 1.5, wengine bila maski. Athari ya virusi vya Corona imelazimu Waislamu kote nchini kubadili mwenendo wa kusherehekea Eid. Wito kwao ni kuwa waendelee kuzingatia kanuni za serikali kuzuia maambukizi zaidi. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.